Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia kwa kutujali sisi wananchi, hususan wananchi wa hali ya chini. Tulikuwa tunahangaika sana miaka ya nyuma, yaani ilikuwa siku mvua imenyesha magari hayapitiki, alafu tulikuwa tunapata shida sana kutembea kwa mguu, alafu kina mama wakati wa kujifungua tulikuwa tunapata shida sana, na vifo vya kina mama vilikuwa vingi, lakini tangia ameweka lami kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Ajali nyingi zimetokea sana kabla ya kuweka hii lami. Watu wamevunja mikono, wamevunja miguu, wameumizana, kuanguka na pikipiki, hata baiskeli. Unapata ajali hata bila kutegemea.
Rais wetu huyu Mama Samia tunamshukuru, maana ametuletea maendeleo zaidi ambao tulikuwa hatunayo. Sasa hivi tuna unafuu tena zaidi. Barabara inatusaidia kwa shughuli zote, kwa usafiri haraka haraka, maana zamani usafiri ulikuwa wa shida, hata uwe na basikeli uwe na gari, lakini ni shida tupu.
Namshukuru sana Mama Samia kutukumbuka sisi vijijini. Asanteni sana.
Tulikuwa tunahangaika sana barabara, tunatembea kwa mguu, hospitali tukipata shida tulikuwa tunabeba kwa mazegazega kupeleka Nyonga, lakini saa hizi watu tumepata lami hapa, tunabeba watu kwa gari, tunatembea vizuri, hata pikipiki tunafika mapema.
Mama Yuko Kazini.